يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القيم، في كتابه هذا القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. المثال الخامس عشر، mfano wa 15، قوله تعالى في الحديث القدسي، ni kauli yake Allah hali yakuwa ametukuka katika alhadith alqudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, maridtu falam ta'udni, nimeumwa na hukuniamkua, hukunitembelea. Alhadith. Wa hadha alhadith rawahu Muslim, na hadithi hii ameipokea Muslim fi babi fadli iyadati almarid, katika mlango wa fadhila za kuwatembelea wagonjwa, min kitabi albirri wassilati waladab, katika kitabu albirr na alikutenda wema, kitabu kinachozungumzia kutenda wema, wasila na kuunga udugu, waladab na adab, رقم 43 والصفحة 90 و900 بعد الألف، katika namba 143, ni hadithi namba 43, ukurasa wa 1990, tartibu Muhammad Fuadi Abdul Baqi, upangiliaji au mpangilio wa Muhammad Fuad Abdul Baqi. Yeye ndiye alifanya tarqim katika al-kutubu sita, yani sahihaini na vitabu vingine vilivyobakia, ndiye alitia namba katika zile hadithi kama Sahihu al-Bukhari hadithi nambari kadhaa. Watu wa hadithi wamekubaliana katika kipindi katika zama hizi kuwa ni kwa mujibu wa tarqim ya Muhammad Fuad Abdul Baqi. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala huwa anamtaja sana katika tahqiqati zake, rahimahullah wa ghafara lahu, afanya juhudi kubwa. Hadithi hiyo rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, ameipokea Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, hakika Allah hali yakuwa ametukuka atasema siku ya kiyama, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, nimeumwa hukunitembelea. Qala ya rabbi, atasema mwanadamu, ewe Mola wangu, ya rabbi, asili yake ya rabbi, sawa, ewe Mola wangu, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakutembelea wewe, nitakuja kukuwa mkuu au kukutembelea, wa anta rabbul alamin, na hali ya kuwa wewe ni bwana wa viumbe, ndiye Mola wa viumbe wote. Qala ama alimta anna abdi fulanan marid falam ta'udhu, atasema Allah, hivi ukujua kwamba mja wangu fulani aliugua na hukwenda kumsalimia au hukwenda kumtembelea? Ama alimta annaka law udtahu, hivi ukujua kwamba wewe laiti ungemtembelea, la wajadtani indahu, ungenilikuta mbele zake. Ya ibn Adam istata'amtuka falam tut'imni, ewe mwanadamu, nimekuomba chakula, nimekutaka chakula, wewe hukunilisha. Qala ya rabbi wa kaifa ut'imuk, tasema ewe Mola wangu, vipi nitakulisha wewe, wa anta rabbul alamin, na hali ya kuwa wewe ni bwana wa viumbe. Qala ama alimta, tasema hivi ukujua, annahu istat'amaka abdi fulani, amekuomba chakula mja wangu fulani, falam tut'imhu, na hukumlisha. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hivi ukujua Kwamba laiti wewe ungemlisha yeye ungelikuta hilo mbele zangu. Ya ibn Adama istasqaituka falam tasqini, ewe mwanadamu nimekuomba kunyeshwa, nimekuomba wewe uninyweshe mimi, hukuninywesha. Qala ya rab kaifa asqika wa anta rabbul alamin, atasema e Mola wangu vipi nitakunywesha wewe na hali ya kuwa wewe ni Mola wa viumbe, ni Bwana wa viumbe. Qala istasqaka abdi fulan falam tasqih, tamwambia wewe amekuomba mja wangu, amekuomba kinywaji mja wangu fulani, lakini hukumnywesha. Alikuomba mja wangu fulani umnyweshe, hukumnywesha. Ama innaka law saqaitahu, ama innaka law saqaitahu, ama wewe lau ungelimnywesha, laiti ungemnywesha, wajadta dhalika indi, ungelikuta hilo mbele zangu, jambo hilo ungelikuta kwangu. Waljawab, na jawabu, kwa sababu wao wanasema ahlu ta'til kuambia ahlu sunnah wal jamaa kwamba nyinyi ahlu sunna mmeipondosha hii hadithi kutoka kwenye dhahiri yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibn adam maridtu, ewe mwanadamu mimi nimeumwa, nimeugua, falam ta'udni. Kwa hiyo dhahiri yake ni kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maradhi kwenye nafsi yake, ithbatu almaradhi lillahi subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu amma yaqulun. Kwa hiyo Allah anajithibitishia kwamba na yeye pia anapatwa na maradhi, ndio dhahiri. Mbona mshikamani na dhahiri hiyo? Sawa, zimekuwa kama hoja za kitoto sasa. Jawabu, aljawab waljawabu anna as-salaf akhadhu bihadha alhadith, jawabu ni kwamba as-salaf wameshikamana na hadithi hii, walam yasrifuhu an dhahirihi, na wala hawakuipondoa, hawakuipotosha, hawakuipondoa, kuitoa nje ya dhahiri yake, bitahrifi, kwa upotoshaji ambao yatakhabbatuna fihi biahwaihim, wakawa wanaanguka katika upotoshaji huo kwa sababu ya hawa zao, wanaporomoka, wanaanguka. Wa inma fassaruhu bima fassarahu bihi almutakallimu bihi, wa inma fassaruhu, na hakika hapana vingine au salafi wameifasiri hadithi hiyo bima, kwa ile tafsiri ambayo fassarahu, ameitafsiri almutakallimu bihi, aliyezungumza. Tafsiri yao as-salaf ni ile ile tafsiri ya mzungumzaji. Mzungumzaji ni Allah jalla wa ala, na yeye ametoa tafsiri katika maneno haya. Kwa hiyo tafsiri ya as-salaf ni ile ile aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawakupetuka zaidi ya hapo kwenda kokote, na Allah ametafsiri maneno yake mwenyewe. Sawa. Faqauluhu ta'ala maridtu wastat'amtuka wastasqaituka bayyanahu Allah ta'ala binafsihi. Kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema maridtu, nimeugua, nimekutaka chakula, nimekutaka kinywaji, hilo amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Haithu qal, pale aliposema ama alimta anna abdi fulanan marid, je, hukujua kwamba mja wangu fulani aliugua? Ndio tafsiri ya marid, katafsiri yeye mwenyewe. Wa annahu istat'amaka abdi fulan, na kwamba alikutaka chakula wewe mja wangu fulani, ndio tafsiri ya istat'amtuk. Wastasqaka abdi fulan, na amekutaka kinywaji wewe mja wangu fulani, ndio tafsiri ya istasqaituk. Wa huwa sarih, na hiyo iko wazi, fi anna almurada bihi maradhu abdin min ibadillah, kwamba makusudio ya neno hilo ni maradhi ya mja miongoni mwa waja wa Allah. Wastit'amu 'abdin min ibadillah, na kutaka kulishwa kwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Wastisqa'u 'abdin min ibadillah, na kutaka kunyeshelezwa Miongoni mwa waja wa Allah. Walladhi fassarahu bidhalika man huwa Allahu almutakallimu bih, na ambaye amefasiri kwa hilo ni Allah aliyezungumza maneno hayo, ni Allah almutakallimu bihi, mwenye kuyazungumza hayo. Wa huwa a'lamu bimuradihi, na yeye Allah ndiye mjuzi zaidi kwa makusudio yake.